Inanena mema.
Damu ya agano la milele inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Maishani mwetu inanena mema.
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 Damu inanena mema.
Damu ya Yesu inatusafisha.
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 Inatusafisha. Damu ya Yesu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu ya Yesu yatuweka huru.
Inatusafisha. Yatuweka huru.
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 E Mungu wetu, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
E Mungu wetu, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Mungu uliyetukuka, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
E Mungu wetu, tunakuabudu. Baba yetu, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Hakuna mwingine, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Wewe ni Mungu, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Tunakuabudu. Peke yako tunakuinua.
Tunakuabudu. Tunakuinua.
Tunakuinua. Yesu, tunakuinua.
Tunakuinua.
Kwenye sifa zetu tunakuinua.
Tunakuinua.
Wewe ni Mungu, tunakuinua.
Tunakuinua. Tunakuinua.
Tunakuinua. Yesu, tunakuinua.
Tunakuinua. Tunakuinua.
Tunakuinua. Kwako Yesu tunanyenyekea.
Tunakuinua. Tunanyenyekea.
Tunanyenyekea. Yesu, tunanyenyekea.
Tunanyenyekea.
Kwenye kiti cha enzi tunanyenyekea.
Tunanyenyekea.
Miguuni pako tunanyenyekea.
Tunanyenyekea. Tunanyenyekea.
Tunanyenyekea. Yesu, tunanyenyekea.
Tunanyenyekea. Tunanyenyekea.
Tunanyenyekea. Mungu wetu, tunakuhitaji.
Tunanyenyekea. Tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Yesu, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji.
Mungu wetu, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji.
Wewe ni Baba, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Oh, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Tunakusifu.
Tunakuhitaji.
Haleluya.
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 Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Mayakasikiria mandoroboshanda. Baba yetu, tunakuabudu wewe, ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Rapo sikiria mashando robosika. Makerubi na maserafi wanakuabudu na sisi tunakuabudu Bwana. Rapo sikiria mashando robosikiria manda rimo shaka yandaramosika. Wazee 24 wanaangusha taji zao mbele zako e Bwana kukuabudu, na sisi tunakuabudu wewe, ni Mungu unayestahili. Ramo shako robosikiria mashanda rama yakasikiria mando roboshanda. Nasi tunasema asante tena kwa ajili ya neema yako na kibali ulichotupa asubuhi ya leo, ili tuweze kuiona siku hii tena ya baraka, Mfalme. Ropo shando robosikiria manda ropo sikiria mashanda, siku ulioifanya ambayo na sisi tunafurahia na kushangilia ndani mwake. Ropo saka yanda rabosiki. Asante kwa upendo wako uliyetuamsha katika vitanda vyetu. Asante kwa neema yako iliyotuvuta ili tuje tukuabudu. Ropo shanda ramasika, sio kwa sababu ya bidii zetu, sio kwa sababu ya jitihada tulizo nazo, ila ni neema yako Bwana imetuvuta. Rapo shando robosiki. Nasi Mungu tunakutukuza, nasi Baba tunakutukuza, tukikusii Mungu kabisa katika jina la Yesu, kile ambacho Mungu umekusudia tena kutupa asubuhi ya leo tu ukapate kutupa e Bwana, na sisi utuwezeshe kukipokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ile tukuchukua hatua ya imani kutoka nyumbani kuja mahali hapa, Mungu ukapate kukutana na uhitaji wa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja akapate kuona kupiganiwa na wewe, akapate kuona kutetewa na wewe, akapate kuona kibali chako, akapate kuona uwepo wako ukiambatana naye kila wakati, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropo shanda ramasika, pita na damu ya Yesu kwenye moyo wa kila mmoja mmoja, ukapate kuweka nafasi ya uwepo wako Bwana, ukapate kuweka nafasi ya uwepo wako Bwana, ili mtoto wako huyu na mtumishi wako ropo saka mando robosika asiwe kama kabla hajaingia mahali hapa. Ramosikiria mashanda ropo kosaka yanda rabosika. Nami ninaisi neema yako Bwana romo shaka yanda rabosika, nikiomba ukapate kurehemu na kusamehe jambo lolote unaloliona halikupendezi wewe Bwana. Ropo shaka yanda rabosika, ninaomba ukapate kupita na damu yako kila mazuio yaliyozuia kwenye miguu ya watoto wako, ninaipeleka damu ya Yesu walioko hapa na walioko kwenye mtandao, naipeleka damu ya Yesu hicho kizuizi kilichowekwa kwenye mguu wa kushoto. Mungu, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu hapo alipozuiliwa ili asiweze kuvuka, ninaiachilia damu ya Yesu ikapate kumvusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasi Mungu wetu tunaisi neema yako tena ifundishayo ikapate kutufundisha asubuhi ya leo katika yale yote umekusudia kutufundisha katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise team, Mungu awabariki mno, kazi yenu ni njema sana. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Mwinjilisti, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Mungu akutie nguvu. Tunaendelea kujifunza somo letu lenye kichwa kinachosema mtengenezee Mungu mazingira ili uwepo wake uende pamoja nawe. Mtengenezee Mungu mazingira ili uwepo wake uende pamoja nawe. Tuliongozwa na somo kutoka kitabu cha Kutoka 34:14 kwamba nami uwepo uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Lengo la somo ni kukujulisha kwamba uwepo wa Mungu upo kila mahali, lakini ili uwepo kwa ajili yako ni lazima wewe mwenyewe utengeneze mazingira. Uwepo wa Mungu upo kila mahali, lakini ili uwepo kwa ajili yako ni lazima wewe mwenyewe utengeneze mazingira. Tulipita hapo tukaendelea. Sasa tuko kwenye kipengele kinachosema mazingira yanayoruhusu uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe. Tukaangalia kwa muhtasari hapo Kwa kina kidogo hayo mazingira yanayoruhusu uwepo wa Mungu, kwamba ni mazingira ambayo mtu binafsi ndio anatengeneza, lakini anatengenezwa kwa moyo wa toba, na huo moyo ni lazima uwe mkweli sana kwa Mungu, kwamba kile unachokiongea mdomoni ndicho kilicho kwenye moyo. Tukaona hapo, tukaangalia mfano wa Mfalme Sauli, na jana asubuhi tuliangalia mfano wa Daudi. Sasa tuendelee kidogo, bado hatujaanza kuangalia hayo mazingira. Kesho Mungu akipenda, nadhani tutaanza kuainisha hayo mazingira. Sasa andika kiu Mungu alionayo kwa mwanadamu. Hii tulianza nayo jioni. Kiu Mungu alionayo kwa mwanadamu. Tunaainisha hapo kuna kiu mbalimbali. Sasa kiu ya kwanza, kiu Mungu alionayo kwa mwanadamu. Kiu ya kwanza. Kiu ya kwanza, Mungu ana kiu ya kutaka mwanadamu aitambue nia njema ya moyo wake kwa huyo mwanadamu. Mungu ana kiu ya kutaka mwanadamu aitambue nia njema ya moyo wake kwa huyo mwanadamu. Tulisoma Yeremia 29:11 na Mithali 1:20 hadi 33. Hapa nitaelezea mistari, sitasoma kwa sababu tulishasoma jana jioni. Nitaelezea tu kidogo. Yeremia anatuambia kwamba Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema kwa ajili ya kutupa tumaini kwa siku zetu za mwisho. Lakini hapa kwenye Mithali, jinsi ambavyo Mungu anataka tutambue nia yake njema, lakini anasema hekima imekaa inapaza sauti, inaita, inapiga kelele. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka mioyo yetu irudi kwake, tumgeukie yeye. Mioyo yetu ikiwa kwake, anasema kinachofanyika ni kwamba anatujulisha mawazo yake. Yaani kwamba moyo wako wewe ukikubali kupokea yale maonyo ya Mungu anapokuambia usiende katika njia hii, hiki hapa sio sawa. Unapokubaliana na Mungu, mawazo yake yanafunuka kwako. Kwa hiyo mawazo yake yakifunuka kwako, katika mazingira yoyote unayopita, unapita ukiwa unajua wazo la Mungu. Hata katika ulimwengu wa kimwili hivi kama hujui, lakini katika ulimwengu wa kiroho wazo la Mungu linakuwa linafunuka ndani mwako. Nikasema kwamba unakuta mtu saa nyingine anapita kwenye vita kubwa sana, lakini katika ile vita, yani ukimwangalia ni kama hapiti kwenye vita tena, anaweza hata akakufariji wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazo la Mungu limefunuka ndani mwake. Yeye huku nje anaona haya mazingira bado hayajaondoka, lakini amani alionayo huku ndani saa nyingine hata naye hajui kwa nini na amani hivyo, lakini ni lile wazo la Mungu limefunuka, linawasiliana na moyo wake huku ndani, kujulisha kwamba hili lipo, lakini mimi nitakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunapoacha kufuata yale Mungu anayotaka, anajua kabisa kuna mabaya yatatupata. Ukisoma kwenye hiyo Mithali utaona anasema kuna msiba utakaokuja, na anasema na huo msiba ukija mimi nitakucheka. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilitaka unisikie, nilitaka unielewe, lakini wewe haukutaka kunielewa. Kwa Mungu atusaidie sana. Mungu ana nia njema kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo anataka kila mwanadamu aitambue hiyo nia yake njema ili aweze kuishi maisha ya mafanikio. Pointi ya pili, nia kiu ya Mungu ni kutaka kupata nafasi ya kumiliki moyo wa mwanadamu. Kutaka kupata nafasi ya kumiliki moyo wa mwanadamu. Angalia pale kwenye Mithali 23:26 anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mithali 23:26. Kiu Mungu alionayo ni kutaka kupata nafasi ya kumiliki moyo wa mwanadamu. Mungu anajua kabisa anapomiliki moyo wa mwanadamu, yule mwanadamu yuko salama katika njia zake zote ambazo Mungu amemkusudia hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio tunasema kwamba moyo unapokuwa kwa Mungu, Mungu akiachilia wazo lake, wewe ni rahisi kulielewa, kwa sababu anajua kabisa njia zake haziwezi kupendeza kwa macho ya kibinadamu. Kwa hiyo kwa sababu njia zake haziwezi kupendeza kwa macho ya kibinadamu, kwa kuwa anasema mawazo yangu si mawazo Yenu, wala njia zangu si njia zenu. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiria kwamba ili Mungu anitoe hapa anipeleke pale ni lazima nipite hapa. Kumbe kuna mahali ambapo Mungu atakuonyesha ambapo unapoona saa nyingine ni pabaya, lakini ndipo palipo kwa ajili ya kukufikisha pale. Angalia kwa mfano Yesu alipokuja alikuja ili awe mfalme, alisemekana atazaliwa mfalme. Sasa watu hata kipindi kile mpaka anauawa wanasema lakini tulisikia sasa huyu ni mfalme, inakuwaje mfalme anauawa? Kumbe namna yake ya kuwa mfalme si kwa namna ya kibinadamu ambavyo vile wanadamu walikuwa wanadhani, lakini ni njia ambayo alikuja akaipita iliyokuwa ngumu sana, lakini ndio njia ilikuwa inatuletea sisi wokovu. Kwa Mungu anaposema nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu, ni kwa sababu njia ya Mungu wakati wote huwa sio nyepesi. Kwa mfano, Paulo na Sila kuna kipindi walipelekwaga gerezani. Tulishasomaga hata zamani Sunday school tulikuwa tunaimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Tumeimbaga Sunday school. Ehe. Sasa ukiangalia Paulo na Sila walipelekwa gerezani si kwa sababu walikuwa wamekosa, ila ilikuwa ni mpango wa Mungu yule mlinzi wa gereza apate wokovu. Ndio maana wakina Paulo walipokuwa kule gerezani hawakuwa wamenyong'onyea wakasema sasa sisi tumeonewa, mbona sisi tunamtukuza Mungu lakini tumefungwa. Wamefungwa miguu, wamefungwa mikono, wakasema vinywa vyetu sisi vitaimba. Wakamtukuza Mungu kule gerezani, vifungo vikakatika, milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliwapeleka pale kwa makusudi maalum. Hakuwapeleka kwa sababu wamekosa, ila walijikuta wako gerezani ili tu wokovu umfikie yule mlinzi wa gereza. Sasa angalia, kama mioyo yao isingekuwa kwa Mungu, wasingejua kwa nini wamepelekwa pale gerezani. Asa ni mara ngapi Mungu anakupeleka kwenye mazingira unaona saa nyingine hata umeonewa kabisa, lakini pap unajikuta kwenye mazingira fulani na we unaanza kulalamika. Hujui kwamba Mungu amekupeleka pale ni kwa sababu ya kuitenda kazi yake katika yale mazingira. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wako hauko kwake, wazo lake halifunuki, kwa huwezi kujua. Unaona tu mimi nimeonewa, mimi tu nimeonewa. Siku moja nilisema hapa nikasema, unaweza ukaenda kuomba msaada kwa mtu, alafu yule mtu akakunyima msaada, wewe ukaanza kulalamika, watu wengine wana roho mbaya sana, mimi mbona niliwasaidia. Kumbe Mungu ameruhusu makusudi akunyime ili wewe uende kwa Mungu, Mungu akupe cha kwako. Lakini ni nini? Mioyo yetu inapokuwa mbali na Mungu, mawazo yake hayafunuki. Ndio maana Mungu anatamani, kiu yake kubwa ni kuona kwamba moyo anapata kumiliki moyo wa mwanadamu, kwa sababu yeye ndo anayejua. Anakujua kabla hajakuweka kwenye tumbo la mama yako, anakujua. Anajua njia yako utakayoipita mpaka siku unayokufa, anajua. Anajua yale yote utakayoyapitia hapo katikati, anajua. Kwa hiyo anataka umpe moyo wako ili sasa macho yako yaweze kupendezwa na zile njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mstari ambao hatukusoma jana, Yeremia 9:18 hadi 22. Tumwangalie Mungu hapo. Yeremia 9:18 hadi 22. Neno la Mungu linasema hivi: na wafanye haraka na kutuombolezea, na wafanye haraka na kutuombolezea ili macho yetu yachuruzike machozi. Hapana, sio huo mstari kabisa. Sio huo mstari kabisa. Huo mstari ulikuwa unaonyesha Mungu jinsi ambavyo anaomboleza kwa ajili ya watu wake, anawalilia watu wake. Anawalilia watu wake kwa sababu ya yale maovu ambayo wamekuwa wakitenda. Mungu akamtuma Yeremia aende pale akalie, akalie kwa sababu watu wake wametenda mambo yaliyo maovu. Nitatafuta saa nyingine. Kwa hiyo unaona moyo wa Mungu Unahuzunika kwa sababu gani? Unahuzunika kwa sababu mwanadamu anapita katika hali ya kuumia. Kwa nini mwanadamu apite katika hali ya kuumia? Ni kwa sababu moyo wake hajauweka kwa Mungu. Na kwa sababu moyo wake hajauweka kwa Mungu, anapata shida, kwa sababu njia za Mungu haziwezi kamwe zikawa kama vile sisi tunavyotafakari hizo njia ziwe. Sasa twende pointi ya tatu. Ni kuona mwanadamu anafanikiwa mahali alipomweka. Mungu kiu ya moyo wake ni kuona mwanadamu anafanikiwa mahali alipomweka. Ukiangalia, tulimwangalia tu Sulemani kidogo hapo, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamsisitiza aende katika njia zake, aende katika njia zake ili nini? Mungu alikuwa hamwambii nenda katika njia zako ili mimi Mungu nipate utukufu. Nenda katika njia zangu ili niweze kukuza utumishi wako, niweze kuthibitisha ufalme wako kama nilivyothibitisha kiti cha ufalme wa baba yako. Kwamba manake ile fahari ni angeipokea tu yeye Sulemani mwenyewe. Kwa hiyo kiu ya Mungu anakuwa anatamani mwanadamu aweze kufanikiwa katika njia ambayo, katika nafasi ambayo Mungu amemweka. Lakini saa nyingine wanadamu ndipo tunapoenda katika shida na kuachana na njia ya Mungu. Tulisoma Wafalme wa Kwanza 9:3-5. Wafalme wa Kwanza 9:3-5 na Wafalme wa Kwanza 11:9-11. Wafalme wa Kwanza 11:9-11. Hapo tunaona jinsi ambavyo Sulemani Mungu alimtokea mara mbili kwa upendo kabisa, akimsisitiza kwa habari ya kujitunza, kwa habari ya kufuata maelekezo ya Mungu ili yeye Sulemani aweze kustawi. Lakini baadaye Sulemani alikosea na Mungu alikasirika sana. Kwa sababu gani? Mbona unapoteza kile ambacho mimi nimekusudia kwako? Kuna ile wimbo unaimba hivi, kwa nini wataka kungoja mambo ya dunia hii? Kama hivyo. Yaani kwamba anasikitika, sasa mbona kuna raha imeandaliwa, lakini mbona wewe unataka kwenda katika mambo yasiyokuwa na maana? Mimi Mungu wako ninataka ufanikiwe pale ambapo nimekuweka. Lakini mwanadamu saa nyingine ndio hivyo, mioyo yetu inaenda kinyume nyume, tunajikuta tumepoteza kile kizuri ambacho Mungu amekikusudia. Pointi ya nne, kiu Mungu alionayo ni kuona mwanadamu anamtafuta yeye. Kuona mwanadamu anamtafuta yeye. Andika Matendo ya Mitume 17:26, andika hadi 28. Matendo ya Mitume 17:26 hadi 28. Mungu anasema hivi, alipoumba nchi akaweka nyakati na mipaka ya makazi, aliwaweka wanadamu ili kusudi wamtafute yeye. Yaani kusudi la Mungu kutuwekea nyakati, kutuwekea mipaka ya makazi yetu, kwamba utakaa Tanzania, Tanzania utakaa sehemu fulani, ni ili kusudi tuweze kumtafuta yeye. Kwa nini Mungu aliweka kiu ya mwanadamu kumtafuta? Ni ili mwanadamu anapompata Mungu, tulisema hata jana, ili awe amepata kila kitu ambacho mwanadamu anachokitaka kwa ajili ya kuishi kiwango cha maisha Mungu alichokikusudia. Mungu anajua kabisa ni maisha ya namna gani aliyokusudia wewe uishi, ambayo ni maisha tofauti kabisa na ya mwingine. Hata kama mmezaliwa mapacha, lakini wewe una maisha yako tofauti na yule mwingine ana maisha yake tofauti. Sasa ili uweze kuishi hayo maisha ni lazima uwe ndani yake. Alafu kule ndani mwake kuna vitu vya kukusaidia wewe kuishi yale maisha kiwango unachotakiwa kuishi. Lakini nje yake, ndio maana mstari wa 28 anasema hivi, kwa kuwa ndani mwake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Sasa ina maana tukiwa nje yake hatuwezi kuishi, hatuwezi kwenda, hatuwezi kuwa na uhai. Hata kama katika hali ya kibinadamu hivi katika nje tunajiona kama tunaishi, tunakwenda na tupo hai. Kwa sababu gani? Kuna upungufu ambao lazima tunakuwa nao pale ambapo tupo nje ya uwepo wa Mungu.
Na hicho Mungu ndio kiu yake, kwamba wanadamu wamtafute yeye. Wakimpata yeye wamepata kila kitu. Kuna mahangaiko mengi sana hatutaweza kuhangaika kama tukiwa tumempata Mungu. Kwa sababu gani tunahangaika? Ni kwa sababu tunaishi kwa kubahatisha. Kwa sababu gani? Tuko nje ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunadhani labda itakuwa ni hivi, labda itakuwa ni hivi, labda itakuwa ni hivi. Lakini tukiwa tumempata Mungu hatuishi kwa kubahatisha. Unajua Roho Mtakatifu atakuongoza, hapa fanya hivi. Unafanya nimefanya kweli kimefanikiwa. Hapa fanya hivi, nimefanya kweli kimefanikiwa. Kwa sababu gani? Uko katika ule uwepo na maelekezo yake ni rahisi sana kuweza kuyapokea. Pointi ya tano, Mungu ana kiu ya kuona mwanadamu anataka kuongozwa na yeye na kufundishwa na yeye. Hiyo ni kiu ya moyo wa Mungu, kwamba kuona mwanadamu anatamani kuongozwa na yeye na kufundishwa na yeye. Andika Zaburi ya 32 mstari wa 8, Zaburi ya 32 mstari wa 8 na Isaya 48 mstari wa 17. Zaburi ya 32 mstari wa 8 na Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo Mungu anatamani, pale tulisema Mungu anatamani tumuelewe. Yaani Mungu anatamani uelewe kwamba yeye ndiye anaweza kukufundisha wewe upate faida na kukuongoza katika njia inayokupasa kwenda. Njia inayokupasa kwenda iko ndani ya moyo wa Mungu. Yeye anajua ni njia gani upite wapi ili uweze kufika kwenye ile hatma ambayo amekukusudia. Lakini sasa sisi tukitaka kujiongoza wenyewe au tukitaka kuongozwa na vitu vingine, Mungu anajisikia vibaya. Si kwa sababu yeye atapata hasara. Tumeshasema yeye ni Mungu. Mbingu na nchi na kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana ni cha kwake. Anaweza kujitengenezea wanadamu, hata akitaka kujitengenezea wanadamu wengine yeye anaweza, huo uwezo bado uko kwake. Lakini kwa nini anapambana sana na sisi? Kwa nini anatamani sana kwamba kubali kuongozwa na mimi? Ni ili sisi tuweze kuishi kiwango cha maisha alichokusudia, tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuishi kwa furaha, tuweze kuishi maisha ambayo hayana mahangaiko. Kwa sababu tunapohangaika Mungu naye anajisikia vibaya kwamba sasa hawa kwa nini wanahangaika hivi? Mbona kila kitu nimeshaandaa kwa ajili yao? Ni kwa nini wanahangaika hivi? Ni kwa sababu tuko tunadhani kwamba Mungu hawezi kutusaidia, lakini kumbe tukikaa katika uwepo wake tunajua kabisa mwenye kutoa msaada ni Mungu. Hata hii pumzi ninayopumua, kwa nini napumua? Si ningekuwa tusipumui, ni nani anayesababisha nipumue? Ni Mungu. Kwa hiyo yeye ndo msaada wangu. Hicho kitu ndicho Mungu anachokitamani katika moyo wake. Na lakini ule mstari wa Zaburi ya 32 mstari wa 8 tumeufahamu sana huo mstari. Anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Hapa kwenye Zaburi tunaongezewa kitu cha kushauriwa na Bwana. Yeye atakushauri ile njia unayoiendea. Kule anasema hivi, ni kuongoze katika njia inayokupasa. Lakini anapokuongoza katika njia inayokupasa, pia naye anakupa ushauri. Mwanangu, fanya hivi. Hiki usifanye, fanya hivi ili uweze kupata faida. Pointi ya sita. Pointi ya sita na ndo pointi ya mwisho. Kiu ya Mungu ni kuona mwanadamu ana kiu ya kusemezana naye. Mwanadamu ana kiu ya kusemezana naye. Twende kwenye Isaya 1:18 tuangalie kitu hapo. Isaya 1:18, neno la Mungu linasema hivi: Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mungu anachokitamani ni mwanadamu kupenda kusemezana naye.
Huyu mwanadamu ambaye Mungu anasema njoo tusemezane ni mwanadamu mwenye dhambi. Ndio maana anasema hivi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwamba hivi, pamoja na kwamba umetenda dhambi, usikimbie kusemezana nami, njoo tusemezane, kwa sababu mimi ndio ninayo majibu ya kwa nini umetenda dhambi na ni kwa sababu gani yani kitu gani kimekusukuma kutenda dhambi na ni kitu gani ambacho ninaweza kuachilia kwako ili usiweze kutenda dhambi tena. Lakini sasa shetani kitu anachokifanya kwenye maisha ya wanadamu ni kwamba mwanadamu akiwa ametenda Mungu dhambi, anamkimbia Mungu, hataki tena kwenda kusemezana na Mungu. Na hicho ni kitu kibaya sana, kwa sababu unapomkimbia Mungu wakati umetenda dhambi, unakwenda kupotea moja kwa moja. Hapa anasema njooni tusemezane. We njoo na dhambi zako, njoo tusemezane hapa, njoo uniambie ulipokwama, alafu na mimi nikwambie namna ya kutoka hapo ulipokwama, kwa sababu namna ya kutoka hapo ulipokwama pia mimi Mungu ndio najua. Hiyo dhambi umetenda, si kwamba mimi nashangaa sana kwa sababu umetenda, ila mimi najua ni nini kilichokusukuma ukaenda kutenda ile dhambi. Ukija kwangu tukasemezana, mimi nitakufundisha namna ya kuweza kuishi maisha ya ushindi mbali na dhambi. Lakini ukimkimbia Mungu, ukikataa kusemezana naye, useme ngoja kwanza mpaka nikajitakase takase huko ndo nije kwa Mungu. Wakina Adam pale kwenye bustani ya Eden walipotenda dhambi walienda kujificha. Ina maana walimkimbia Mungu, hawakutaka tena kusemezana na Mungu. Mpaka Mungu anakuja anasema, uko wapi Adamu? Niko huku, niko uchi. We nani amekwambia uko uchi? Umekula lile tunda? Ni huyu mwanamke. Ni nini? Kwamba kumbe pale pamoja na kuona kwamba walikuwa wamekosea, wangeamua kukimbilia kwa Mungu kusemezana naye kwamba Mungu, tumejikuta tuko uchi, lakini ni tulishawishiwa tu tule lile tunda. Sasa Mungu hapa inakuwaje? Mungu inakuwaje? Tunaomba utusaidie. Mungu angewasaidia, lakini kwa sababu alikimbia hawakuweza kupata msaada wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema njooni tusemezane. Ni kiu yake yeye kusemezana na mwanadamu bila kujali umetenda dhambi ya namna gani, njoo tusemezane. Nguvu ya kushinda dhambi iko ndani mwangu. Mimi nitakupa maelekezo, nitakufundisha, nitakuelekeza namna ya kuweza kushinda katika hiyo dhambi ambayo imekukwamisha. Hicho ndicho kilichomsaidia Daudi. Daudi wakati wote alipokuwa anakosea, alikuwa hamkimbii Mungu. Ndio maana siku ile akamwambia nabii, akasema ni afadhali kuangukia mikononi mwa Mungu kwa sababu kuna rehema. Yaani Mungu ni mwenye rehema. Kwa hiyo mimi asinipeleke kwa maadui, acha niangukie hapo mikononi mwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna rehema. Hata alipokosea kwa habari ya Uria, bado alirudi kwa Mungu. Alirudi kwa Mungu kusemezana. Sasa Mungu, imekuwaje? Kumbe hapa nimekosea. Sasa ni nini kilichonisukuma mpaka nikakukosea hivi? Ukiangalia kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 9, Zaburi ya 27 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Hapa ina maana Mungu alikuwa amekasirika kitu fulani, lakini akamwambia kwa hasira usinitupe mtumishi wako kwa hasira. Wewe umekuwa msaada wangu, ninaomba usinitupe wala usiniache kwa hasira yako. Anapenda tusemezane naye. Mungu kiu ya moyo wake ni kuona mwanadamu hata kama amekosea kiasi gani, arudi kwake asemezane naye. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno la Mungu, ninaomba tusimame. Naamini utakuwa umepata kitu cha kukusaidia kidogo. Hayo nenda kayaombe ili Mungu aendelee kukusaidia na kukupigania. Labda kesho tutakuwa tunaweza kupata kipindi cha maombi kidogo, tutaangalia vile Mungu atakavyotusaidia. Angalau na sisi hapa asubuhi tuweze kupata na muda wa maombi kidogo. Basi twende mbele za Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Tunasema asante kwa upendo wako, asante kwa kuendelea kuifunua kiu ya moyo wako kwetu sisi wanadamu.
Nami ninakusihi Mungu mtakatifu ukapate kutusaidia kuweza kuelewa na kuweza kupokea moyo wako wa upendo ambao Mungu unatamani kabisa tusiweze kuishi katika maisha yenye maumivu na mateso, bali tuweze kuishi katika maisha yenye amani. Hata tunapopita katika majaribu, tunapopita katika vita, tunapopita katika dhiki, tuwe katika uwepo wako e Bwana, ili mioyo yetu iweze kuwa na amani. Kama tulivyoona wale wenzetu walipelekwa kule gerezani, lakini bado mioyo yao ilikuwa na amani. Si kwa sababu walikuwa hawaoni ule uchungu wa kufungwa, lakini ni kwa sababu e Bwana uwepo wako ulikuwa umejaa kwenye maisha yao. Nasi Mungu tunatamani utusaidie, utuwezeshe kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila nafsi mahali hapa na wale wenzetu wanaotufuatilia kwenye mtandao. Ninaisi neema yako ikapate kumwezesha kila mmoja katika jina la Yesu. Nami Mungu ninazileta na sadaka zetu kwako. Ninaomba ututakase, utakase na sadaka zetu, uzipokee kwenye moyo wako, uzifurahie e Bwana, nazo zisimame kwenye mahakama yako ya mbinguni kuwa ushahidi upande wetu Bwana. Lakini zaidi sana kutangaza e Bwana kwamba tunahitaji uwepo wako kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu mwema. Na mimi ninamkabidhi kila mmoja mmoja kwenye mikono ya damu ya Yesu, akapate kulindwa, akapate kupiganiwa, akapate kutetewa anapotoka mahali hapa kuelekea mahali kokote. Mungu, mkono wako ukapate kwenda pamoja naye, utukufu wako utangulie mbele yake, ukimpigania na kumtetea na kumpa kibali. Utukufu wako uwe juu yake na utukufu wako Mungu uwe nyuma yake ukimlinda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu uliye kimbilio letu, wewe ni Mungu uliye tegemeo letu, usimwache hata mmoja e Bwana. Wewe ndio umekuwa msaada wetu, usimwache hata mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukapate kubariki kuingia na kutoka kwa watoto wako e Mfalme wa amani. Fadhili zako zikapate kuambatana nao na ukapate kuangazia na nuru za uso wako katika kila mahali wanapoenda e Bwana, wakapate kuona uwepo wako, wakapate kuona faraja yako, wakapate kuona furaha yako, wakapate kuona upendo wako mkuu ambao uliutoa pale msalabani kwa ajili ya kila nafsi, katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nasimama kinyume kabisa na kila roho za kulipiza visasi, hasira na mashambulizi kutoka kuzimu havina nafasi kwenye maisha yetu, bali Mungu tunajikabidhi kwenye mikono ya damu ya Yesu, tukapate kulindwa, kupiganiwa na kutetewa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Tupokee baraka za Bwana sisi sote tunamtegemea Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu. Niendelee kuomba. Tarehe 26 kutakuwa na ubatizo na wale ambao hawajabarikiwa. Pia niombe wale watakaochukua fomu kwa ajili ya ubatizo watakuja tarehe 21, wazazi na wadhamini kwa ajili ya semina, kwa ajili ya semina. Na pia wale wenye watoto waliofikia umri wa kipaimara niwakaribishe ofisini muweze kuchukua fomu mjaze, kwa sababu Januari wiki la 3 watafungua. Karibuni sana. Uso wa Mungu uende pamoja nanyi. Amen.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu,
Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu,
Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni,